Leo katika Milele Breakfast.
Alright, tuingie kwenye magazeti yetu tuangalie ni yapi ambayo yanapewa kipaumbele pale. Top judge cleared in surprise verdict. Tunaongelea kuhusiana na Jaji Jackton Ojwang, ile kesi ambayo ilikuwa inamkabili kwamba ati yeye alikuwa anahusishwa na madai ya kutoa maamuzi ya kupendelea ili kuweza kusaidiwa kule kwake nyumbani, barabara itengenezwe na kadhalika. Yote yale ile tume imesema ni upuzi mtupu. Jaji aregee kazi mara moja, jaji wa Supreme Court arudi kazi mara moja. Hakuna kesi yoyote ambayo inamkabili na hakuna ushahidi wowote wa maana ambao unaweza kumfanya yeye asiendelee na kazi yake. Kwa hiyo anapaswa kuripoti kazini Supreme Court haraka iwezekanavyo. Ni Jaji Jackton Ojwang. Alright, Uhuru new strategy to retain central grip. Rais Uhuru Kenyatta analazimika sasa hivi kuwatuma ma CSs na ma PSs na viongozi wengine katika taifa letu la Kenya ili kwenda kuthibitishia wakazi wa Central kwamba yungali nao na kwamba serikali ya Jubilee haijawatupa hata kidogo.
Kuna trip kubwa rais anapanga ya kwenda Mount Kenya, na wametumwa tu wale ma CS akina Gasheru nani, wanaenda wanakutana na wazee na kuambia tulieni, mambo yenyu iko sawa, na kutotembea kwa rais hapa hakumaanishi maendeleo ye.
Ndio, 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 ndio,
Kuna pale rais anatembea lakini maendeleo zero kabisa.
ndio, ndio.
Hata orodha ya maendeleo zimetolewa kabisa, nyingi zinaendelea Central, nyingi kabisa, mambo mengi,
Mambo mengi yanafanyika kule, ni vile rais hajakuwa akienda mara kwa mara.
lakini ni kama jinsi John the Baptist alitumwa, nendeni mkatayarishe njia.
Ndio, ndio, ndio,
Nenda ukatayarishe njia. Masias ndio John Baptisto ambao wameenda kutayarisha.
ndio.
Imefika pale rais sasa lazima atengenezewe barabara ndio aende kwao.
Tena kwa mpigo zaidi. Daily Nation wanasema kwamba their chances, wanaangalia kuhusiana na wale ambao wako na nafasi ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta baada ya 2022 na nafasi zao ziko namna gani pale. Naona picha ya Mudavadi, William Ruto, Kalonzo Musyoka, Raila Odinga, Matiang'i amewekwa pia pale, Gideon Moi yuko hapo, Mukhisa Kituyi yuko pale, upande mwingine Wycliffe Oparanya pia yuko hapo. Wanaangalia nafasi zao za kuchukua utawala wa nchi baada ya Uhuru Kenyatta. Alright, alafu kwenye gazeti la The Standard wanasema "Why did they ban my son?" Maneno yake mamake mbunge wa Kibra Ken Okoth anauliza kwa nini walimchoma mwanangu. Ni taarifa ya kusikitisha kweli kweli pale, ikisemekana kwamba alipiga simu nyingi tu kwa baadhi ya wabunge kutoka eneo la Nyanza ili kujaribu kuwaongelesha siku ya Ijumaa ili kwamba wasimamishe kuchoma kwa mwanaye. Anasema kwamba mbunge mmoja pale amejieleza, anasema kwamba "I just got a message from Mama Ken and I called her back and she's pleading for help so that she can bury her son. She sounded so desperate." Kwamba mama alikuwa anaumwa sana na hizi hadithi za mwanaye kuchomwa. Alijaribu sana kupiga simu kadha wa kadha. Pale juu anasema "Sonko to shame VIPs in secret love affairs." Ndiyo taarifa ambayo tulikuwa tunaiongelea pale awali kwamba yeye ameaminisha nayo kieleweke, kitambulike, ikiwa wewe ni mtu mkubwa na una uhusiano wako wa mapenzi wa kando na labda uko na mtoto pale, basi kaa chonjo, manake Sonko ashatoa mpaka nambari zake za simu, akasema kwamba mwanadada yoyote ambaye labda yeye ana ujauzito ama ana mtoto na babake ni mtu mashuhuri na amemficha, basi awe tayari kumweleza, yeye atakuwa tayari kupasua mbarika na hata dembeleza mtu yoyote, na hata DNA atalipia iweze kufanywa.